Watu wa Mungu, leo nataka nikupe habari njema. Malaika wa mwezi huu wa Juni ameachiliwa juu ya maisha yako na ataenda kukufanyia haya ambayo maandiko matakatifu yanaeleza. Huu ni unabii juu ya maisha yako ambao Mungu mwenyewe atafanya mambo makubwa kwenye maisha yako, bila kujali ni maumivu mangapi, mateso mangapi, changamoto ngapi, vikwazo vingapi ambavyo umekuwa ukipitia. Mwezi huu yote yameshaondoka. Mwezi huu utakuwa ni mwezi wa baraka, mwezi wa kustawi, mwezi wa kufanikiwa, mwezi wa kuwa nyota na mtu aliyefanikiwa sana hapa duniani. Ujumbe huu baada ya kupokea kutoka kwa Mungu, nataka niulete kwako ili Mungu akajidhihirishe kwenye maisha yako. Nataka usome kitabu cha Kutoka sura ya 23 kuanzia mstari wa 20 mpaka 23 uone Mungu aliyoyaandaa kwa ajili yako. Nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Kutoka sura ya 23 kuanzia mstari wa 20 mpaka 23, nami nasoma kwa jina la Yesu. Tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Mstari wa 21 anakwambia, jitunzeni mbele yake, muisikilize sauti yake, wala msimtie kasilani, maana hata wasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake. Lakini ukisikiliza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Kwa kuwa malaika wangu atatangulia mbele yako na kukufikisha kwenye Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mkanaani na Mhivi na Myebusi, nami nitawakatilia mbali. Nataka nikwambie mwezi huu ni mwezi wa kuwakatilia mbali wote ambao walikuwa wanalenga kukuangamiza, bila kujali kwamba ni Mhivi, ni Myebusi, ni Mkanaani, ni Mperizi, ni Mhiti, bila kujali ni watu wangapi ambao wamekuzuia kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye huduma, bila kujali ni maadui wangapi au ni vitu vingapi vya asili vimefanyika na watu ili kukuzuia wewe usifanikiwe. Na kupa uhakika malaika wa mwezi huu yuko mbele yako, atakufikisha salama, utafanikiwa na kustawi, utakuwa nyota na aliyebarikiwa, maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa, utakuwa mkuu kila mahali. Nakupa uhakika mtu wa Mungu, sasa ni wakati wa kurelax, kwa sababu mwezi huu utakuwa ni mwezi wa baraka kwako. Kila kilichokuwa hakizai kinaenda kuzaa. Kila kilichokuwa hakifanikiwi kinaenda kufanikiwa. Kila kilichokuwa kinakuzuia usistawi kinaenda kukufanikisha na kutajirisha. Na lolote lile lililokuwa halifanikiwi linaenda kufanikiwa kwa spidi ya ajabu. Mungu wa mbinguni akishatoa neno lake la mwezi, wewe tembea kwa uhuru, tembea kwa ushindi, tembea kwa kibali, tembea kwa mamlaka ya kimungu, kwa sababu Mungu amesema hivi kwamba atakuwa adui wa adui zako na atakuwa mtesi wa hao wakutesao. Amesema atakulinda usiku, atakulinda mchana. Amesema wewe unachotakiwa kufanya ni kujua kwamba neno la Mungu lipo mahali hapo, na hakika atakusamehe makosa yako yote, bila kujali ni dhambi ngapi umetenda, hukumu ngapi ulikuwa juu ya maisha yako, visasi vingapi ulikuwa umejenga juu ya maisha yako, laana ngapi ambazo zilikuwa zimekukabili. Mungu ameshazikansel dakika hii, na Mungu ameshatengeneza ukuu ndani ya maisha yako. Unachotakiwa leo ni kuamini hili neno kutoka Kutoka sura ya 23 kuanzia mstari wa 20 mpaka 23, na Mungu wa mbinguni ameshatengeneza njia pasipokuwa na njia, kwani malaika wa mwezi huu yuko upande wako, atakufanikisha, atakustawisha na kamwe hautojuta maisha yako yote. Naitwa Apostle Johannes John. Pokea baraka za mwezi huu na kupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Naitwa Apostle Johannes John. Mungu anawapenda kuliko kawaida. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.